Na mtazamaji, kama ilivyo kawaida, tunaingia kwenye sehemu yetu ya mduara wa Maliwaza ambapo sisi huzungumzia masuala tofauti yanayoathiri jamii, na kama kawaida kwenye studio tuko naye Bi Maliwaza na pia Abdalla Mambo. Hujambo Bi Maliwaza?
Nashukuru.
Abdalla Mambo, hujambo?
Naam. Aisee, nashukuru Mungu. Naam.
Na mtazamaji, leo tunazungumzia, je, ni kwa nini wanawake wenye kipato kikubwa hunyanyasa waume zao? Sijui kama ni kweli ama ni uongo. Je, kwa nini wanawake wenye kipato kikubwa hunyanyasa waume zao? Na tuanze na Bi Maliwaza, ni ukweli wanawake hao hunyanyasa wanaume hao?
Kwangu si ukweli. Kwa sababu wakati mkikutana, unajua watu wanatuona hapa kwenye mduara wanafikiri tunacheza, lakini mduara ni kitu muhimu sana. Nataka kabla mjaingia ndani sana, mnakaa mnajiuliza mwenzako mapato yake yuko vipi na wewe uko vipi, mkubaliane sasa kuanza uhusiano wenyu, manake mkiingia katika bila kukaa chini mkaelezana kutaporomoka. Maana utaanza kumwambia mwingine, ningelijua uko hivi singekubali kuwa na wewe, na mwingine amwambie, kwani ulinileta hapa mimi tu niwe ndio nakubeba? Inatakana mnakaa chini mnaelewana, ndio ujue huu mume wangu niko naye uwezo wake unafika wapi, na wewe uwezo wako unafika wapi. Basi nyi wenyewe mnapanga nini kitafanyika na nini, umshike mkono muendelee, kwa sababu leo hii ukisema wale hawajiwezi waachiliwe, watakwenda wapi? Wataoa nani? Na ni sisi, si baadaye tu watatuona sisi wanawake ndio pia wale tumewazaa. Ubora awe ni mume mwenye ule utakayemshika mkono, awe naye ni wa bidii, sio wewe ushikwe mkono ukisema kila kitu kiko tayari nyumbani. Nafanyaje sasa, wacha niruke nje nikatafute za kuna kila kitu kwangu, kwa hivyo niruke nje, vile itakuwa ni makosa, utakuwa unamdhalilisha mwenzako, ambapo ikifikia hapo yeye akichukua kiburi kile, ndio unaona wengi wanasema wanawake hawezi kustiri mwanaume, na wanaume ndio wanachokoza kwanza. Manake mimi siwezi kukugharamia, siwezi kuwa kila leo na kushika mkono, nimebeba mzigo wako, nimebeba mzigo wangu pamoja na watoto. Hata wazazi wako wakiwa na matatizo, lazima uko katika hiyo kidimbwi cha kuogelea nao. Kwa hivyo huwezi kuwa wewe unafanyiwa ubora kama ule na wewe uwa mwizi wa fadhila. Unatakana pia wewe ukijua nimejitumbukiza hapa na mwenzangu amenishika mkono na tunakwenda sambamba, kuwa mwenye nidhamu, kuwa umetosheka yote yale uleo huko nje, kuwa umetosheka na maasi yale ulikuwa ukifanya, uzingatie, ushikwe mkono. Na si yeye alianza, ilianza mpaka kwa manabii kama sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Khadija, alikuwa tajiri sana. Unaona, na mtume hakuwa na kitu, lakini alimshika mkono, na alivyomshika mkono naye mtume wetu akang'ang'ana, akajibeba, akamtii, na ndio alikuwa mke wake kipenzi chake, bali na hayo yote. Kwa hivyo wewe ukishikwa mkono ukiwa mwanaume, ukiwa umekutana na mwenye nacho akakupita juu kidogo, heshima ni muhimu kwake.
Utulie.
Utulivu pia na tamaa kuacha. Sio ukiona skati zinapita unasauza, ngienda nyumbani nakuta kila kitu kiko tayari. Yale ni maudhi makali sana, ndio anafanya wanawake wakiwa nacho, ukija nyumbani hawatoi katu.
Kwa hivyo
Na usichukie Nancy, mwanamke akikuchukia, hata we mke wako umemuoa munavyo nyote, we tajiri, yeye pia anacho ama hana, umuudhi kwa sababu ya kuruka mitaa, hapo sijui mtapelekanaje.
Naam. Acha nikuje kwake Abdalla. Ehe, wanawake wenye kipato kikubwa huwanyanyasa waume wao. Ni ukweli? Wanakuwa hao ndio bosses pale nyumbani.
Huyu anataka zunguo kwanza, alimkosa mjomba juzi.
Sahlan wa marhaba. Sasa unajua wewe yanifurahisha sana jamani. Manake unajua maswala za Kusimama na ndoa ni ya mwanamume. Naye mke kama kawaida, mjomba, mimi nakwambia mjomba, mke ni shingo, mume ni kichwa.
Naam.
Lakini katika yule mke ambaye anapata kazi, ako na mapato zaidi ya mmewe, kisha anakuja kumdhalalisha ama kumdharau mume wake, inalingana. Sasa kwamba wote wako hivyo but, lakini kwa kusema kweli asilimia kubwa ya wanawake ambao wako na kazi ama wana hela zaidi ya wanaume, zaidi ya mume wa kwake ako hivyo. Kwa nini ako hivyo? Mwanamke upenda kupewa, mwanamke wako ni wa kupokea.
Ukweli.
Sasa wakati anakosa kupokea ile hela kutoka kwako, hela nzuri, heshima lazima iende chini.
Dala.
Iende chini.
Jaribu kupigia simu ya kwamba umechelewa kutoka kazini, uko wapi? Bila shaka atakuuliza kwamba wewe umekula, hujakula, unajua chakula unachokula, unajua nyumba unachoishi inalipwa kivipi, ilitengenezwa kivipi.
Inalipwa na nani?
Wewe tulia hapo, kwa sababu Mungu aliweka kwamba mwanaume kazi yake ni kupeana, kazi yake ni kuhakikisha kwamba familia, jamii imekaa vizuri, imeishi vizuri. Ndio maanake mwanaume ni simba pale kwa nyumba. Lakini sasa mke akichukua nafasi yako kama simba, awe simba, unadhani kwamba atakuja kukuheshimu? Huwa ni vigumu sana. Pengine yule mwanamke ambaye amewekezwa elimu ya dini ndani yake ya kwamba tafadhali wewe mheshimu mmeo, hata kama uko na elimu, hata kama uko na mali kumzidi yeye, jua ya kwamba mwanamume ni anamwakilisha Mwenyezi Mungu kwa nyumba na dunia. Kwa sababu wanawake wengi hawajui ya kwamba baraka ya nyumba inatoka kwa nani. Baraka ya nyumba, hata uende kwa kanisa, uvuke boda, upande ndege, uende Amerika kwenda kuomba huko, baraka itatoka kule. Baraka inaanzia kwa mume.
Kwa mume?
Kwa mume.
Na mke? Mke aleti baraka zozote.
Amna.
Mjana wewe.
Mwanamke anakuombea.
Si ndio ni yeye ndo analeta, si yeye ndo anaomba, yeye ndo analeta baraka.
Samahani, samahani, sisi na mandevu zetu hizi ni suna.
Ni kweli Nancy.
Mungu ameweka hivyo, ni baraka inaanza kwetu. Baraka inaanza kwa kichwa cha mwanamume. Ukimdharau na kumshusha mmeo, nakwambia kwamba unapanda mbegu mbaya hata kwa watoto wako. Pesa utakuwa nayo, lakini nakuuliza, je, hawa watoto wako watamalizia vipi? Watu waangalie, wafai kuangalia maisha ya kisasa.
Naam.
Unafaa uangalie kwamba ikiendelea nitamaliza vipi maisha, nikitoka katika dunia wanangu watamalizia vipi? Je, hii maendeleo ambayo nimeacha itaendelezwa na nani? Na anayeendeleza kizazi ni mwanamume, anayebeba baraka ni mwanaume. Ndio maana yake unaona shetani anapenda sana kumchokora mwanaume, kummaliza mwanaume. Anasema mama hapa ya kwamba mambo ya kuruka viwanja, mama kuruka viwanja sio kupenda kwetu, ni shetani. Sio kupenda kwetu, na mnafaa kuombewa.
Tutakuja kwa hilo swala la
Kwa hiyo mwanamke anafaa asimame na heshima na taaluma
haiwezi kuwa
Hakuna.
nzuri sana, kujua ya kwamba nina pesa, nina mali, mimi mwenyewe nimesoma, nina kisomo, naongea kimombo kwa pua, jinsi anavyoenda mjomba alikuwa USA
Mjomba.
Alikuwa Ulaya eh.
huyo. Amerudi hivi karibuni.
Ehe.
Unaona hata kuongea kwake imebadilika.
Kabisa.
Basi mke akiwa hivyo amheshimu mmeo. Heshimu mmeo.
Hata kama wewe ndio una kipato cha juu.
Hata kama una kipato cha juu, wewe unafaa unipatie pocket money, unaniwekea hapa kwa kipochi, mme wangu kuna hela kweli. Vumilia.
Unajua tunasema kwamba mwanamume anafaa kupenda na mwanamke anafaa kutii, sawa?
Asante.
Kabisa.
Na umeuliza swali zuri, Nancy. Na siku zote swali halina majibu mawili.
Ukweli.
Swali lina jibu moja. Lakini kwa muktadha wa mazingira tunayoishi na jinsi hali zilivyo, wakati mwingine swali linaweza kuwa na majibu mawili. Kwa nini nasema hivi, Nancy? Swala la kwamba kwa nini wanawake wenye kipato nyanyasa wanaume liko mara mbili. Wapo wale ambao kama Mama Maliwaza alivyosema, kama ana msingi mzuri wa dini, anaelewa kwamba dini inasema nini, jukumu la mwanamke kwa mume wake ni lipi na la mume kwa mke wake ni lipi, basi hata akawa na pesa mithili ya dhahabu bado yeye atasalia kuwa bibi.
Mke.
Nitakupatia mfano.
Naam.
Wakati mwingi sana unamsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Watu wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, licha ya kwamba yeye ni rais, lakini anasema wakati anapofika kwa mume wake huwa si rais tena, anafanya yale majukumu yote ambayo mke anastahiki.
Naam.
Ni mwanamke ambaye ameelewa dini na amelelewa katika tabia.
Naam.
Sasa Nancy, tujiulize, wanawake wetu tunaowaoa wanalelewa katika mazingira gani, wazazi gani, tabia gani?
Naam.
Sawa, tunapokaa hapa saizi Nancy, ni jambo la kusikitisha. Wapo wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kipato cha juu, lakini leo hii waume wao ambao kipato chao ni cha chini wamewageuza kuwa wajakazi ndani ya majumba yao.
Leo hii Nancy, okay, Nancy, wewe kama mke wangu kunituma, wakati mwingine ni mapenzi, mke wangu ananituma, alafu kuna ule usuhuba tuko nao, lakini kuna mwingine
Aha. Naam.
Mazoea.
anatuma ile ni udikteta. Nancy, mimi ndo nitumwe nikachukue gasi, mimi ndo nitumwe Gikomba, mimi mpeleke watoto shule mwaregeshe Nancy, eh?
Mwanangu, hakuna maid, kuna mtu wa kusaidia.
Ah, ndio, lakini sasa ndio mtu wa kusaidia yuko, lakini unakuta kwamba ule mtu wa kusaidia kuna majukumu mengine pale ndani ya nyumba hayawezi.
Yeah.
Huyu mke Maliwaza, tumeona wanaume watumwa mpaka sokoni.
Naam,
Waenda wapi bana? Natumwa na mke wangu sokoni.
kuna kasoro.
Bwana, kuna mfanyikazi wake. Ah, yuko mfanyikazi, lakini sasa kama bibi ndo kila kitu, mimi nitafanyaje bana?
Kubwa.
Inabidi nitii. Sasa imegeuka, badala mwanamke ndo atii, mwanamume anatii. Kwa hiyo na nadhani Nancy itategemea tabia, mazingira na dini ulivyolelewa.
Naam.
Kama umelelewa kidini, basi utaheshimu mume wako. Lakini Nancy, asilimia kubwa ya wanawake wa siku hizi ambao wana pesa wanatutumia sisi kama serviette.
Sikia. Tena duster.
Wacha nikuje kwako Bi Maliwaza, ni ukweli kwa
Hakuna ukweli wowote, kwa sababu Nancy, yamenikuta
Mama hayaja kukuta wewe.
Wapi?
miaka niko nayo yamenikuta.
Sisi ni mavictim.
Nyinyi mmekuja sasa, mmekuta dunia tamu imepita, yenyu ni ya usasa. Nancy, wacha nikwambie hapa, nimekuambia ukimtonesha mwanamke basi uhusiano wake na wewe utakuwa patashi, hata uwe una, kwa sababu mwanamke hao wanasema wanapenda pesa.
Umekwisha. Naam.
Mwanamke ukimpenda peke yake, umpe mahaba ya kutosha, aridhike, umwenzi, umpe madaraka yake, kumuita mam, umuite mke wangu, unampa ile thamani peke yake, kumpamba kazi tosha. Hakuna siku atakwambia nilikupa thumni, nilikupa shilingi 5, manake umeridhisha roho yake. Mwanamke hataki dharau, ndio tukawa na wivu. Hatutaki compare ya kwamba mimi unanipenda hujaniridhisha, wewe mimi ninacho, unampenda Nancy.
Naam. Tena.
Na Nancy bado ndiye ananitumia mimi. Ndio sasa ukiwa ndani ya nyumba tunakwenda vile mjomba hapa alivyosema ya kwamba wanatumishwa wanakuwa duni, kwa sababu ule mwanamke anajihisi ninamfanyia vyote, nimemwenzi, nimempa plus ya hiyo yote, nikamwongezea mapenzi yangu yote. Manake mwanamke kutoa ni lazima hapo awe amependa, lazima hapo awe amependa, tena akapenda kimungu kabisa. Ukimshika roho yake umemshika mume wake. Tena ukimpata mwanamke mwenye kuelewa, huwe huna hazitoshi kiasi, hataki kujua, kwa sababu wanawake wote tulivyoumbwa, hakuna mwanamke atakayeolewa atake bwanake akienda maskani vile wanakwenda maskani ama kazini, watu wanamcheka au angalia kiatu kimoja kila leo nini.
Naam.
Mwanamke atajituma, utakuwa unabadilisha mpaka wewe utachunguzwa, utawekewa kamati katika ofisi, huu mshahara wake ni kiasi fulani, mbona anavaa suti
Mama yangu.
Mbona anavaa vizuri hivi?
kama director?
Naam.
Kwa sababu penzi la ule mke wake amelibeba, akalifanya liwe la thamani. Anataka mume wake aonekane yuko bora, anataka mume wake awe wasifa, anasifiwa. Ushamuona mume wa Maliwaza au semea kando. Mwanaume mashati ndio hayo, akivaa Januari to Januari ndiye arudia. Kwa hivyo hutapata mwanamke ule anasimulia ama anasema mume wangu kachukua. Wengine hata wako tayari kukuandikia urithi wake kwa sababu ulivyomwenzi. Lakini mjomba
Na kaka.
na kakake hapa wanasema wanawake wanatumisha watu kwa sababu mnawanyima mapenzi. Mapenzi peke yake, I love you, na iwe love inatoka kwenye nyoyo yako, kwenye roho yako, sio penzi mdomo tu na kupenda I love you kusudi upate shilingi.
Shilingi muhimu.
Ama shilingi uvae suti ndio ni muhimu, ilitokapi kuliko kule imetoka ni muhimu pia. Na huu mke wako jiulize, mwanamke kujinyima vyote Nancy, akusimamie wewe uonekane bora, uonekane ukipita pahali mister, Hata kazi ile unafanya kiwango chako haijafikia kuitwa huyo minista mkubwa, lakini waitwa kwa sababu ya vile umelelewa, vile umeenzi, kula bora, chakula bora, kuvaa bora. Kwa hivyo hakuna sokomoko yote itatokea, lakini
Aha. Abdalla Mambo.
Naam.
ukimkwaruza tu mwanamke anavyosema kaka hapa, wewe ndio utapiga deki na utakwenda dukani,
Kwa hivyo unakubaliana na Bi Maliwaza kuwa wanaume hawawajibiki wakati ambapo wewe kazi yako ni kumpenda mwanamke. Kwa hivyo wewe unakosa kuwajibika, ndio maana unanyanyaswa.
Unapenda nje.
Mimi nakwambia hivi, tafadhali.
Naam.
Kuna mwanaume na kuna bwege.
Aha.
Mwanaume suruali. Sasa mimi mwanzo nimekupenda, nikakuleta, nikakupatia stakabadhi ya shamba yetu niliyopewa na babu yangu, ama nimenunua nikakupatia, jamani, hii stakabadhi ya shamba weka, ni ya kwako. Stakabadhi ya ndoa ile tumeweka sahihi, mimi nakupatia wewe ndio uweke. Hiyo si mapenzi hiyo.
Hiyo si mapenzi.
Hiyo si mapenzi. Alisema nani?
Hiyo ni kuweka tu stakabadhi.
Ndoa dakika 5 watu. Nancy amekuja vizuri Abdalla. Ndoa ni kitengo, yani ndoa ni kama hii gazeti unaisoma leo, kesho unaiweka kando. Kukikwaruzana tu tayari mwanamke akwambia nipe talaka. Lakini mazoea na hisia yani za hazitoki zile hazitoki. Ndio unaona watu Abdalla anakwenda anaoa, huu mke bado analia, maskini Abdalla ingekuwa hapa saizi mimi nikiumwa ananipepeta, ananienzi, ananinywisha.
Lakini wewe ndio uliomba talaka, mbona wa regret?
Kwa sababu kitengo cha ndoa vile Abdalla amekileta, ndoa ni kama kitabu kiletwe tusome, unaona, na kikisha
Na ndoa inaisha.
usipojua
Kikiisha tunachukua storybook nyingine.
hakuna. Tujenge malezi ya kumlea mke wako, mjenge mke wako ukiwa naye wacheza naye mpaka ukimwondokea anakutamani. Ukiingia tu anasema leo bado hujanichekesha, hujanifurahisha mume wangu, kweni kumekwendaje? Yani mazoea, mazoea ndio imebeba ndoa na penzi sasa likaingia pale, penzi na mazoea. Bila mazoea na penzi hamna ndoa.
Nirudi kwako tena Abdalla. Hamuwajibiki.
Aliyesema nani? Urongo mtupu.
Amesema Bi Maliwaza kuwa mapenzi tu, kupeana mapenzi inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo wakati ambapo mnanyanyaswa hampaswi kulalamika, kwa sababu hata nyinyi kwa upande huu mwingine hamjawajibika.
Hamtimizi ahadi zenu.
Wajua, ukisoma katika kitabu cha Wakristo ambayo ni Biblia, bado sijaenda kwa mjomba kule kuhurani, niko huku kwa Biblia.
Naam.
Mimi nakwambia kweli, wanawake wametajwa mara ngapi? Mara 5. Mimi sijaona mahali popote mwanaume ametajwa kwamba anaharibu ndoa. Mimi sijaona. Kama ipo mniambie. Ijapo amna.
Ipo.
Mwanaume ametajwa kwa ujasiri, mwanaume ametajwa kwa kujituma, lakini mwanamke pale amepigwa mifano sana kwamba mjadali na wanawake. Jambo la kwanza ikaja ikapigwa mfano Adam na Hawa, wanawake ndio wa kwanza kuleta tatizo katika dunia. Jambo la pili, kae ukijua hiyo. Nyingine ikaja ikasema Samsoni pale mwanamke nalifanya akafanyeje, akamwasi Mwenyezi Mungu, kisha baadaye ile kifo ikampata Delila yule mke wake yule.
Na Delila.
Unaona. Aya, sasa tumetoka kwa Biblia tuje katika, mimi nakupatia mifano, tukuje katika sasa hadithi za dunia hapa nchini Kenya, kwa Wajaluo kuna mwanamume Lwanda Magere. Lwanda Magere alitekwa nyara kwa njia ya gani? Ya mwanamke yule yule ambaye alimpata, alikuwa mwenye nguvu na alikuwa mjasiri sana mwanamume yule.
Mwanamke.
Alikuwa anapiga maadui, anawatawanya wote na waua. Lakini walisema kwamba sasa utamfanyeje? Siri yake tutajua vipi? Wakampatia mwanamke. Mwanamke yule yule. Kwa hiyo utakuja kupata kwamba kuja katika hadithi za dunia sio kukosa penzi.
Kulikosa penzi
Alimpenda sana, ndio maana alimchukua yule mwanamke akamweka kwamba mwanamke nikupende, akae na yeye.
na mazoea.
Sisi tunapenda sana. Kwa kuona tu hivi tushapenda. Lakini tatizo iko hapa. Mwanamke akija pale katika bomu umemtongoza, yeye atakubali, jamani njoo tuishi pamoja, atakubali. Kuna kitu anapiga darubini ameona.
Waona, mwanamke akishajua kwamba basi huyu nishamteka nyara, nimemweka mimi na kazi. Mimi mwenyewe hata nina hadithi ya rafiki yangu, niliona kwamba huyu jamaa aliona akafuta mali ya mke, akasema kwamba mke, jamani, wewe tutasaidiana sote. Mwanamke alipopata mali akamwambia wewe fanya hivi, unataka nguo ananunuliwa, unataka gari wewe usikiza, ni bebe nipeleke kazini, kifungo na baki nayo wewe, panda daladala wewe enda, ndio wakati nakutaka utarudi. Wallahi ladina, nakwambia kweli, anakuwa na uoga.
Hakuna penzi, hamna penzi na mazoea.
Tatizo ambaye iko kwa mwanamke, mimi wacha nikwambie kitu kimoja, anaogopa ya kwamba huyu mwanaume kwanza, ombi ya wanawake wengi mwanaume akose yeye apate, kwa sababu akutawale wewe kama mwanamume, atawale mali, kwa sababu anajua kwamba ukiwa na uwezo, unajua mtu akiwa na uwezo, akiwa na mali na mamlaka, hakuna vile wewe utamzuia kufanya lolote lile.
Ah.
Kwa hiyo atakuja kutawala, hautaweza kupata mke mwingine. Sasa mwanamke huwa uoga kwamba huenda mwanaume akipata mali ataongeza mke mwingine, waona, na akiongeza mke mwingine huenda huyu sasa hata hii eneo lake itaharibika wakati mke mwingine ameingia yeye, basi atakuja na mambo zingine. Wanawake wanaogopana, wanawake hawapendani. Sasa wewe mwanaume utaumia pale kwa sababu ya utaleta mwanamke mwingine. Kwa hiyo mwanamke yeyote akiwa na hela na mamlaka, huyu mwanamke hauwezi ukamshawishi kwa njia lolote lile, hauwezi ukamtawala kama mwanaume.
Hatupendani, ni wivu.
Sasa hapo ndio watu wanaenda kinyume na wanatoka kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na katika ndoa ukitoka kwa njia ya Mwenyezi Mungu umeteleza, umeingia kwa mtaro, wewe utatumbukia. Mwanamke ambaye anataka kujenga boma yake amuulize Mwenyezi Mungu, apiga magoti chini, ambie Mungu nipatie hekima. Ndoa ni kitu inatunzwa na hekima na mafundisho ya Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Ukimwomba Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, huyu ni mume wangu, wewe ndio utamchunga. Mungu atamchunga yeye. Mungu atamfanya awe kipofu.
Aha.
Ukisema kwamba Mungu asiongeze mwingine, hataongeza mwingine. Lakini wewe kwa nguvu zako unasema kwamba huyu utamchunga kama bawabu, nione kwamba hata muongeza mwingine ni mtawale, hauwezi ukamtawala. Kwa sababu gani? Mwanaume yeyote ambaye ametawalwa na mke wake, nakwambia ufika mahali mwanaume na uchungu, na mwanaume akilia machozi yake huingia ndani, na hapo ni laana na bwaga kwa boma. Ndio maana unaona baadaye unashangaa kwamba hii boma watoto wamesoma, hao watoto wameendelea sana, lakini mbona hawaonekani kama watoto ambao wako na amani na upendo ya Mwenyezi Mungu. Unapata kama watoto wa kike hawaolewi. Ndoa inatoka kwa Mungu. Mungu ndiye ametengeneza ndoa. Ni taasisi ambayo Mungu ndiye amesimamisha. Kuna kitu ilitendeka mahali fulani. Mume alilia, alinyanyaswa mahali.
Kuna mtu alinyanyaswa.
Mume alilia, akalani hii boma. Akifa kabla ya nyinyi hamjatafuta amani na yeye,
Hakuna.
Naam.
wallahi ladina mtaona.
Acha nikuje kwake Rashid, nimuulize Rashid. Wanaume wengi, kwa hivyo wanawake wengi kama alivyosema Abdalla, unakubaliana naye kwa wanawake wengi wanawanyanyasa wanaume kwa sababu ya uoga. Wanaogopa kuwa nisipokuwa bosi bosi hapa nitaletewa mke mwingine.
Mbali na swala la kuogopa labda pengine huenda akaletewa mke mwenza, lakini bado pia katika karne ya leo wanawake pia nao si huwa mnasema kwamba kile ambacho mwanamume anaweza fanya nyinyi pia mnaweza fanya zaidi.
Naam. Yeah. Zaidi.
Sasa siku hizi wanawake wanataka pia kuguard territory yao, kwamba yeye ndio bosi.
Naam.
Na ukiangalia sehemu nyingi utasikia nyumba ni ya mwanamke, sehemu nyingi, na si kwamba ati ni yake yeye nkupika tu na kuosha mtoto na kufanya nini, nyumba ni yangu.
Ni ukweli.
Lakini tulileta katika muktadha wa kikweli kweli, acha ile longolongo. Nancy, mwanamke akiwa na pesa kumdhibiti ni ngumu, na mimi nikiwa na pesa chache lazima atanipandia juu. Leo hii Nancy, unaweza kuwa hauna pesa, unanisikiza mimi kama mumeo, lakini ile siku Nancy ukipata pesa, hata choice ya mavazi inabadilika.
Naam. Inabadilika.
Nikikwambia mke wangu, kwani wamvalia nani hivyo, utanipa majibu ambayo sijawahi kupewa. Kwa sababu gani?
Hakuna.
Wewe una pesa, unaweza ukatoka nyumbani wakati unaotaka. Hata maswala ya kujukumika kama mke utayaacha, utaajiri mtu mwingine. Leo hii Nancy, tujiulize tu, wapo wanawake ambao wana mihela, rafiki yangu, mpaka kitanda chake akitandiki chatandikwa na maid.
Ukweli.
Ndiposa unakuta baadaye sasa kama bwana anaona kama mimi 24/7 niko na huyu maid, si huyu ndio anifaa?
Naam.
Unakuta maid bana nzaa mtoto amfanana na Abdalla Mambo, copyright.
Toba.
Copy and paste.
Naam.
Kwa hiyo si swala la kwamba ati pengine ndio wanawake wameumbwa na wivu, na
Kaka, usishtuke.
Ukweli.
mwanamke na mwanamume ambaye hana wivu na mume wake ama mke wake, huyu si mtu wa sawa, huyu lazima tumwangalie vizuri.
Ni kweli ana kasoro.
Labda kupitia jandoni mpaka angaliwe vizuri. Lakini ukweli ni kwamba mimi Nancy kama mke wako lazima niwe na wivu na wewe, na wewe pia kama mke wangu lazima uwe na wivu na mimi.
Naam.
Sana.
Lakini sasa nyinyi Nancy siku hizi Mkishajua thamani ya dola, asalala, yani utani control kama remote vile, unaona? Ndiposa inafika wakati ambapo Nancy, mimi nahisi kwako siko huru, acha nitafute mpango Eh bwana we.
wa kando. Lakini unatoa wapi pesa za kutafuta mpango wa kando na hapa una kipato?
Hata si pesa, ni maneno na nguvu. Kama wewe una pesa
Kweli.
ni maneno tu na nguvu eh.
Unatumia nini? Unatumia tu maneno.
Ngeli.
Hizo hizo pesa zako ndio anaenda.
Unatumia tu ngeli.
Ama hizi tu pesa zangu ndio utachukua?
By the way, Nancy, wacha nikwambie. Mimi siwezi fuata mwanamke na pesa.
Naam.
Siwezi.
Kwa nini?
Siwezi. Maneno tu yatosha.
Ndio sana.
Ukinikataa nitakubali kwa sababu kuna kukataa na kukataliwa na kukubaliwa.
Na kuliwa na amu.
Lakini siwezi kukununua Nancy.
Yeah.
Na kuna vili. Kama nina tamaa na wewe nitatumia urongo kukupata. Lakini kama nakupenda ukweli Nancy, yale maneno mazito utaona yatoka humu ndani kama mama alivyosema.
Asante.
Lakini tujiulize, je, siku hizi yatoka huku
Yep.
Amna.
ama yatoka hapa?
Yanatoka wapi Abdalla?
Maigizo.
Siku hizi Abdalla alisema kila mtu siku hizi ni mwigizaji. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza kwenye Kudzacha, na hii leo tunazungumzia swala ikiwa wanawake wenye kipato cha juu wanyanyasa waume zao, na kama ulivyosikia maoni, Abdalla amesema kuwa labda ni uoga, mwanamke anaona kama nisipomnyanyasa huyu basi nitaletewa mke mwenza, na Rashid pia amesema ukimnyanyasa yeye atatoka huko nje na hatatumia pesa, kwa hivyo pesa hazitahitajika yeye kuweza kupata huyo mke wa pili. Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa na tukiendelea kujadili mada ya leo. Na mtazamaji pia kama kawaida waweza kuchangia mada yetu mtandaoni pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook, uweze kutupa maoni yako. Wewe unahisi ni kwa nini wanawake wenye kipato kikubwa husemekana kuwanyanyasa waume zao? Na mtazamaji, bila shaka tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na Mduara wa Maliwaza Ijumaa ya leo. Usiende mbali. Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza, tukiendelea kuzungumzia suala la iwapo wanawake wenye kipato cha juu huwanyanyasa waume zao, na kama alivyosema Bi Maliwaza, wanawake wangependa kuwastiri wanaume wao, lakini wanaume wa kustiriwa ndio hawapo. Bi Maliwaza, tulipokuwa mapumzikoni uliweza kuzungumzia suala la malezi na dini.
Naam.
Wanawake ambao labda hawakuwa na fursa ya kuweza kupata malezi bora ama hawakulelewa kwenye dini, wewe unaweza kuwapea mawaidha gani wakati ambapo labda washapata pesa mingi, watawastiri aje waume hawa ikiwa hata waume wa kustiriwa wapo?
Unajua Nancy, lazima ujue kila siku pesa zinakuja na pesa zinakwisha. Ukiwa na hiyo katika roho, hata uwe na pesa aina gani utadharau mtu na utakuwa mtu wa kawaida. Na si watu wengi watajua wewe una pesa. Unajichukua kiwango kile, hata mtu akikuangalia na wewe huna, lakini unacho. Na kama umejawa na dini kabisa kwenye nini, kwenye roho yako, na unaogopa Mungu, Mungu anatuambia muwe na stara na mume wako.
Amen.
Hata ukiweza kusaidia wale wengine ni stara pia, na ina malipo kwa Mungu. Nancy, mimi leo hii niwe naye hule hana na najua dini vizuri ninayo, na mzazi alionilea alinipa mawaidha na nikafata.
Naam.
Nitamstiri na watu hawatajua na sitamuongelelea, anipende asinipende. Sasa shida iko hapa kwa wanaume, na ndio Abdalla hataki kusikia. Wewe umestiriwa kwa sababu huu mwanamke hajali hizi pesa, kwa sababu anajua yake atalipwa na Mungu.
Naam.
Anavyokusaidia hitakwenda bure, ina malipo yake. Hawakupendi, wanakudharau. Inafika wakati mpaka yeye anatembea hata na marafiki wengine, hata wanakuja na wasichana ndani ya nyumba, anakwambia hawa tunafanya nao kazi.
Kazi.
Lakini unajua penzi halina bazia na penzi halijifichi, litatokeza tu baadaye, litakuja na litakufanya wewe ushikwe na aibu.
Kikohozi.
Kabisa.
Na Abdalla hapa alisema, nataka kumwambia kuna wanawake wenye pesa wamezoea ukewenza, hata hawajali kwa sababu iko kwenye dini. Kwa nini mimi nikatee mwingine akistirika, wakati mimi nimempa mume wangu nafasi awe naye, ama nilimkuta naye, nikimkubali bado mimi kwa Mungu nina nafasi nzuri na nitapata riski kubwa, kwa sababu
Ukikubali mke mwenza.
angalia.
Kwa dini yetu iko. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliiweka na akasema oa? Wewe tu bora uje umjuze nini mke wako vizuri. Wa zamani walikuwa anakuja mpaka anakwambia wacha sasa usasa huko saa hizi anakwambia mimi nitaka kuoa, unaonaje mke wangu, unaona ile familia, si ndio? Nasema usasa ndio utakutorosha huu wenyu wa kina Nancy, lakini wa kisisi, we oa, bora heshima yangu iwe, bora penzi langu liwe lisipungue, bora siku zangu zisikose, bora unithamini.
Naam.
Mwenyezi Mungu kuletea basi ingine, hata ukasahau kama ana mke mwingine. Wewe ukimwona wamwona ni wako tu wewe peke yako, manake anakuridhisha. Lakini hao wa uleo wa usasa, anapokuoa ama akuolelee mwingine, wanadharau, mapenzi yako yanapungua. Ndio katika dini yetu wanakwambia, unajua uwezi ambua pesa, wanakwambia je, unamuoa huo utawatimizia wote? Inatakana mimi ngila sukuma tule sukuma wote, utaweza? Yaani usimfanye ule ale nyama aje kusumulia hao wengine, unajenga uadui na tuna wivu. Hata wewe utaishi. Kwa nini mimi uniletee nyama unanilisha sukuma? Unaona, hapo ndio wanasema hatutaki wengine waolewe. Wewe oa ni siziko siku vizuri, kaa chini tupange siku hii na hii nitakuwa kwa fulani, labda dharura itokee, mimi niwe mgonjwa ama chochote kitokee kikubwa, ndio utakuja na kupigia simu uje, ama nitumane uje uitwe uje, siku ile ni ya mwenzangu si yangu, lakini kuna dharura. Unaona Nancy, lakini tukienda kwa msimu huo dharau itatokea wapi? Kutakuwa kuna dharau, maanake ngikuhitaji siku yangu tuko na wewe na wewe udumishe uume wako uwe mume kabisa wa kamili kamili. Ukiwa nyumba hii ingine unamwambia ule, mimi niko kule sasa, shida zako ningoje siku yako nikiwa kwako niambie, sio nikiwa kwa mwingine naona naleta shida huku, unamnyima ule mwingine starehe yake.
Naam.
Kwa hivyo tukienda vile, oa, kuoa sio kumaliza, kwa sababu si sabuni ati itaisha na Abdalla hata kuisha na Rashidi hata kuisha, ni wale wale.
Lakini kumbuka Bi Maliwaza, kipato huwa ni kitu huchangia pakubwa kujua kama mume atakuwa na wake wangapi, kwa sababu wakati ambapo hata unaulizwa kwenye dini unasema kuwa utaweza kuwahudumia wote, moja yapo ni mapato.
Ehe, mapato yako. Ehe.
Kwa hivyo we, kama mwanamke ana kipato kikubwa, wewe una uwezo gani tena wa kuja kuoa mke mwingine?
Sasa ndio hiyo kama yeye unajua hapa tunakosea. Unapotaka mwanaume asiwe mzigo kwako, mshike mkono mara moja asimame.
Alafu aoe mke mwenza.
Acha ngoja Nancy nikwambie, umekuja vizuri sana, si aoe. Tatizo hapa ni maadili, maadili na utelekezaji wa ndoa. Hata niwe nacho, wako wale wenyewe wanatoa pesa, naambia mume wake kaoe.
Anampatia pesa
Wako wapi hao mama?
Kwa sababu wajua kwa nini Nancy?
Sio kina Nancy hao.
Ona, ngoja Nancy nikwambie, hapo ndio tunatoka nje kabisa, ndio tunafanya kukawa hizi ndoa hazieleweki.
kabisa.
Nancy, labda mimi nina maradhi hadi siwezi kumkimu mume wangu, na badilia nisikie leo yuko na huyu na huyu alete madhara mengine ndani ya boma tena mengine ya nini?
Aha.
Bora mimi nimpe ruhusa, nenda uoe. Na ilikuwa tangu tuanze huko mbeleni ilikuwa hivyo Nancy, oa aje tu, bora ni umuheshimu. Ukioa mwambie mimi ni nani wako, tumetoka wapi, tumepitia nini na nini. Wewe ukija usilete ile mdomo yako ya juu na wivu yako usilete juu. Huyu angekuwa na wivu, wewe hungekuwa pale, si ndio Nancy?
Naam.
Lakini sasa
Kwa hivyo atawanyanyasa nyinyi wote wawili, atanyanyasa huyo wewe mme na huyu mke ambaye.
atamnyanyasa kwa sababu je, ule alianza mumemfanya mjinga, mkamfanya ajui, naye atajua oho, amerevuka.
Amerevuka sasa.
Ndio Waswahili wanasema, wahenga, unapokula Na mpofu wa macho, usimshike mkono.
Mhm.
Atajua.
Mhm.
Ukimshika mkono atajua pande iko nyama.
Aha.
Kwa hivyo unakwenda nao walivyo. Kitu inaletaga tatizo ni kitu kidogo, maneno madogo madogo, hata hayana umuhimu wala thamani.
Kipicho.
Mhm.
Ikidichu vile Abdalla anasema, ni mambo ya kukaa chini tueleane, na mambo ya heshima. Ukimkaa na mke wako umuheshimu, umuheshimu vizuri, hakuna pahali hawezi kukushika. Lakini wa sasa wanaogopa, wanakuambia nikiumwa na nyoka nikiona ukamba
Wacha nikuje kwake
Anashtuka.
anashtuka.
Rashid. Umekubali kuwa umesikia Bi Maliwaza amesema kuwa ukinyenyekea utasaidiwa hata kupata mke wa pili.
Yes.
Unajua kitu kimoja Nancy, watu hawajui, lakini kujifanya mjinga saa ingine huwa ina manufaa makubwa sana sana sana.
Sana.
Mhm.
Na mimi siku hizi ndo mbinu huwa naitumia, kwa sababu wenyewe Waswahili wanakuambia mwenye pupa siku zote huwa adiriki kula tamu.
Mm.
Sasa ni kweli Nancy, huyu ni mke wako, sometimes jifanye mjinga, nyenyekea, kwa sababu hata kule kunyenyekea Nancy utapata mazuri.
Mhm. Ah.
Kuna watu ni magaidi, wanaume ni magaidi kiasi cha kwamba paka okay, tendo la ndoa ni haki yako, lakini wakati mwingine mke anaweza kataa, utamfanya hakuna, huwezi mpiga, lakini hebu nyenyekea uone.
Mhm. Naam. Hakuna. Mm. Mhm.
Waitwa so bwana we, kuna linki State House, toka bana, njoo nyumbani, unaona?
Mhm.
Lakini so mimi nakubali Nancy, sometimes kunyenyekea ni muhimu, kwa sababu kule kunyenyekea unaweza pata mambo mengi, lakini usinyenyekee mpaka ukawa bwege chambilecho Abdalla.
Mhm. Aha.
Maana wajua ukiwa bwege sasa itakuwa sasa ndipo ni too much. Hata utaambiwa upike chapati na hujui za pikwaje, utaambiwa zaitwaje zile vile vitu vidogo vidogo vya greens vatolewa, itwa nini, minji.
Miji.
Zitaletwa kwenye ile kitu yake, utambua pia kapo pena bakuli utoe ukizieka pale kwa kunyenyekea. Lakini huku kunyenyekea pia nyenyekea na ustaarabu, nyenyekea lakini kuwa ngangari kiasi, sio unyenyekee kiasi cha kwamba paka watumwa mafuta taa, watu mwisho utatuma mwisho waandikiwa sio nataka ninunulie dera size yangu ni ino bana, unaonekana mwamkondo na madera wauza, natumwa na mke wangu Nancy bana.
Naam. Mhm.
Kunyenyekea sana. So kunyenyekea pia kuna pande mbili.
Na wajua ni mazoea, mtoto wangu.
Ha?
Mhm.
Hayo ni mazoea na ni kiboko cha pesa na yana
Mazoea na tabu, lakini
Wazee.
starehe. Kwa sababu yeye akishafanya vile kutokee vurugu,
Ndio.
Mhm.
we uende kando, yeye abaki. Atakerwa milele na milele mpaka ende chini, kwa sababu ule atapata hatapata ule wa kunyenyekea kandete dera.
Ndio.
Wajua hivyo vitu vidogo vidogo zinafanya penzi likawa ligumu, kwa sababu kila mtu anasema nilikuwa nikikoa ngambwa mam, maji wataka maji yako. Hiyo ule utamleta hana, unajutia na kujutia. Ndio unaona watu huoana wakaachana hata 20 good years, baadaye wakarudiana, watu wakashindwa ni nini.
Lakini mama wajua tamu wajua kweli mavi ya kale yaachi kunuka, lakini pia mama, tamu ikizidi tamu huwa sio tamu tena, inakuwa uchungu.
Ehe. Inakuwa asali.
Ebwe.
Subiri. Inakuwa, unajua kwa sababu ya nini vyote vinakuja? Kwa sababu watu hawakai chini wakaambizana.
Time iko wapi?
Sasa ndio hiyo time iko wapi? Ndio unabwaga ndoa yako. Time iko wapi? Ndio utakwenda kununua gas.
Kwani we nikikuoa hukujua majukumu yako katika ndoa ni nini?
Aha.
Hukufundishwa kwenu?
Umefunzwa, lakini kizazi cha leo nani utamwambia hiyo nimefunzwa twende ABC, nyinyi musikie. Kama kaka hapa atasikia nini?
Kaka, kwanza tukuje kwako. Kunyenyekea alivyosema Rashid, nakubaliana naye kuwa ni muhimu mwanaume kunyenyekea, kwani ukinyenyekea utafaidika.
Ndio penzi na atatulia mke.
Unajua sasa hapo unatumia njia nyingine kama hongo, unamhonga mke wako akupende.
Ah.
Na kama kuna kitu ambacho hatuwezi
Kwani kuna ubaya kuongana upendwe?
Na mke wako ukimuonga makosa iko wapi?
vibaya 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 sana.
Penzi tamu.
Mhm.
Kama kuna duka utawahi pata, hautawahi pata duka imeandikwa kwamba tunauza mapenzi.
Mhm. Hakuna.
Hakuna.
Penzi inatoka kwa roho.
Mhm.
Ikiwa mke anakuhenzi na anakupenda na kuambia kwamba kuna hizo vitu vyote atafanya akufiche. Na mimi nashukuru wanawake ambao wanaficha uchi ya wanaume, hadi anajitolea mahari, anamwambia kwamba baba, mimi natoa mahari hapa na sitaki kwamba ionekane nimetoa mimi, tukae chini tuangalie ya kwamba ni pesa ngapi inatakikana, shika hii.
Nioe.
Akienda kule hataongea, wewe ndio unaongea saizi Mbele manake mwanaume nakwambia kwamba gamba lake la kifua lazima ionekane, tunaringa nayo. Akuja sema kwamba mnataka hela ngapi? Mama, hapa hela ninayo. Na kata kazi hauna wewe, umefugwa wewe, umewekwa rumanya. Kutoka pale unatoa unarudi unarudi
Si Yusufu hujatumia Swahili nzuri.
ni kufugwa rumanya huyo umewekwa.
Hajafu. Ah, penzi limezidi.
Sasa ule mke amekuweka hata ukifunga namna gani amekuweka rumanya.
Na unapo
Katika lugha inajulikana umewekwa rumanya kwa sababu huyu amekuoa mke. Unaona?
hajakuoa.
Ijapo ya kwamba si shagingi, ni mkeo, si shagingi, Ni mke wako.
Mm. Ni mke wako.
Maana shagingi ni yule anaweza kukuambia wakati wote toka nje, sitakutoka kwa nyumba. Huyo ndio shagingi.
Eh, eh.
Shagingi anaweza kukuambia kwamba leo sio siku yako, usidhubutu kuja hapa. Huyo ndio shagingi. Lakini sasa yule amekuweka rumanya ni mke wako ndio, lakini yeye anafanya kila kitu, analipa maji, analipa hizo bili zote, alipa yeye.
Naam.
Mm-hmm.
Lakini kwa njia ya mapenzi anatarajia kitu kimoja kutoka juu mbinguni, baraka ya Mwenyezi Mungu. Anatarajia kwamba heshima ile ya ndoa ile, manake anajua kwamba lazima tuheshimu ndoa kwa kila jambo.
Na heshima ya mume. Ehe.
Hapo nakwambia kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mwanaume ukimweka hivyo, jamani, mtu yeyote akijaribu kukutaja atampiga konzi, atamng'ata kwa meno. Sasa hapo amechunga ile boma, anasema kwamba huyu ni mke wangu, malkia wangu, cha urembo, tausi, mama nakupenda, atakupenda. Shida hutokea wakati ambapo mimi nimekaa, kwa sababu wewe unafanya kazi, Mungu amekujalia wa kwanza. Sasa mimi sijajaliwa, nimejaliwa na afya yangu mie, lakini wewe umejaliwa kipesa kwanza, mimi yangu inakuja iko kwa njia.
Yeah.
Sasa wewe unaanza kunifanya kama mjakazi.
Ni kweli, naam.
Jinsi anavyosema mjomba, unanituma mimi nipeleke mtoto hospitalini, unanituma mimi nipige deki, unanituma mimi nioshe nguo, yani hapo wananyanyasa. Alafu unasema kwamba mimi ninyenyekee kwa sababu ni mke wangu ananilisha. Wewe ananilisha na Mwenyezi Mungu, Mungu ndiye anajua maisha yangu. Kwa hiyo nitakikana cha msingi mwanamke ajue ya kwamba mimi penzi langu imetoka kwa roho, na lolote ambalo umefanya mke umetoka kwa roho yako bila kusurutishwa, Mungu anakulipia. Atakigeuka mume huyu mume ya kwamba jamani, mimi huyu ashapata sasa na kugeuka naenda kuoa mwingine, usijali, ulishafanya kazi yako.
Mwachie Mungu.
Sadaka ulishatoa, ilishateketezwa ikawa jivu. Mungu ameona moshi imefika juu mbinguni. Huyu mwanaume atakuwa kipofu ama kiwete. Mimi nakwambia kwamba atarudi kwako, atarudi kwako akiwa na machela. Manake cha msingi toa kwa roho yako. Kumbuka kwamba roho, mapenzi ni vitu viwili. Mapenzi ya mwanaume na mapenzi ya mwanamke ni tofauti. Mapenzi ya mwanamke ni ile nati imeshikwa ikafungwa vizuri.
Naam.
Manake mapenzi ya mwanamke ni ya ukweli, udhabiti.
Kweli ya udhabiti
Mwanamke akipenda hata akitoka nje aone Mercedes, anaambia mwenye Mercedes, mume wangu ako na Mercedes kubwa kuliko hiyo, nenda kule. Na saa zingine hata baiskeli hauna.
unaana. Kweli, kweli. Ndio hapo nikakwambia ndio tunataka na
Hiyo ni mwanamke. Lakini
Huko ndio
heshima.
mwanaume, mapenzi ya mwanaume
kustiri.
Mm.
ni gundi. Ninashikwa kama na gundi hivi, unaweza ukaitoa kwa mkono, lakini mwanamke ikishashika kuitoa ni ngumu.
Ngumu.
Atatembea akiuliza, jamani, nilifanya nini? Nisaidieni, nisitiri ndoa langu, nisaidieni ndoa isimame. Kwa hiyo sisi wanaume ni wazungu wanasema delicate.
Mm.
Unaona bana, mjomba, ni ukweli si ukweli?
Malizie.
Delicate. Unaona? Yaani tunaweza tukavunjika mjomba umesema.
Na delicious. Delicate delicious.
Unaona?
Wanawake ndio delicate.
Kwa mapenzi sisi naweza naruka hapo, mnaona mtu sasa, mchana mwingine jirani mimi akiniambia tu jirani njoo chai, mtu na kunywa chai.
Hiyo si kuwa delicate.
Ni delicate. Nimeenda. Hapo nishaenda. Sasa lazima unichunge vizuri.
Si ndio hiyo wachungwa vizuri
Nichunge.
Wachungwa vizuri.
amchungwa
Mjomba umekwambia delicate.
Nichunge.
Delicate.
Mjomba nakwambia ukweli hapo.
Si kuwa delicate.
Haya.
Sasa wewe umechungwa vizuri tena unaitwa chai kwa jirani, bado tu unaenda kwa jirani kunywa chai.
Sasa wakati ambapo unawekea chai vizuri na umenipenda vizuri, wewe sasa udeliketi wangu utasema kwamba takumbuka mke wangu ako pale ananidhamini, ananipenda.
Naam.
Mimi chai hata sitaki hiyo chai yako, kaa nayo naingia.
Eh.
Lakini kama wewe huku nikija baada ya kunipatia chai unanipatia uji mrefu hivi, ile chai nitaifuata. Mimi ni delicate, wanaume ni delicate. Akiona hivi, akiona shahena anafuata.
Sasa uji.
Delicate huyu mwanaume. Mwanaume ni delicate nakwambia.
Unafuata chai.
Acha fuata chai naenda nayo. Kwa hiyo nafaa mwanamke ajue ya kwamba Mungu ndiye anapeana ndoa na Mungu ndiye anatuza ndoa. Mungu ndiye alitengeneza ndoa. Kwa hiyo akikupatia pesa, kupatia lolote lile, mheshimu mmeo. Ukitarajia kitu kimoja ya kwamba baraka ya Mwenyezi Mungu unaendeleza kizazi hichi, Mungu anakuzidi kubariki zaidi na wanao watazidi kunawiri. Hata kama mmeo anakunywa pombe anafanya nini, jaribu sana kwa wanao wapatanishe na mmeo, useme kwamba huyu baba yenu jamani, nampenda sana. Huyu baba yenu ni mzuri. Hapo unatoka na kitu kwako. Hata wakienda wakiolewa unasema kwamba nilikuwa naona mamangu akiniambia hiki na kile na kile kuhusu Baba yangu. Lakini wewe kujifanya mrui, unaingia kwa nyumba una bosi bosi wako, nakwambia kwamba hata siku hizi hawaolewi wasichana, wanakusema kwamba uolewe naolewa nani?
Kwa sababu
Kwa watu gani? Hamuna funzo, wamechoka, hamuna funzo.
Washachoka, wamechoka.
wamechoka.
Anapoambiwa, wanaambiwa maigizo maigizo, wanaangalia Nigeria movie vile hata ndio wanataka mtu kama huyo. Wale wanafanya kazi wanataka pesa. Anabuja busu vizuri, busu vizuri, cut.
Hata
No, wewe na najua sana. Mwambie direct hiyo.
oye
Utashangaa. Hujabusu vizuri, cut cut cut.
oye oye, na ngoja one mpaka busu.
Kwa hivyo unajua
Ngoja tusome jumbe kidogo, Nancy. Kuna jumbe nyingi sana hapa. Kuna mmoja anaitwa Athman Mwamtenda anasema kuna dini na mapenzi ni vitu viwili tofauti.
Rashidi.
Mwanamume kudekeza mke ni wajibu, hawe ana mali au hana.
Good. Salute.
Anasema katoka kwao kwa ajili ya penzi tu kwako, kwa hiyo tusiweke dini kwenye penzi hilo, mimi nakataa. We? Haya, huyu kakataa hilo. Haya, kuna washikaji wengi tu sana hapa wanazidi kusema nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Kuna maoni chungu nzima. Kuna mmoja hapa anasemaje? Kiburi huzidi na kuona wengine. Itashangaza sana kutomtambua alikununulia gari huku ukimtambua alikusaidia kulikuamua tu ukiwa barabarani. Dan Matheka anasema pesa yako utaenda tu uniachie, heshima ni muhimu. Ehe, Austin Rivera Upate anasema wanaogopa wataachwa. Mwingine anaitwa Gamoyo Abu Ibtisam, mwanamume ndiyo kichwa cha familia. Napotokea mwanamke amekuzidi kimapato, yeye huhisi amechukua usukani, hapo ndiyo manyanyaso huanzia. Nancy.
Na kuna Abel Nyakundi, sijui kama Rashid alikuwa amesomea, anasema.